Kutengeneza hapa. Mtumishi wa Mungu, nisomee Ufunuo 14. Nisomee Ufunuo 14. Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo
mstari wake wa 5.
14 mstari wa 5.
Ndio, tuone kuna kitu hapo.
Neno hili linasema hivi: Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Ndio. Ehe. Sikiliza, umesikia habari? Unasikia ile neno? Hao ni wakina nani katika vinywa vyao hawakuonekana na mawaa? Sikia, ni watu ambao walikuwa wakimcha Bwana, ni watu ambao walikuwa wakimwabudu Bwana katika roho na kweli. Hawakuwa na waa, hawakuwa na mawaa, hawakuwa ni waongo, hawakuwa ni wambea, hawakuwa na chuki, hawakuwa ni wazinzi. Walimwamini Bwana pekee, wameridhika na huyo Bwana, wameridhika na Yesu wao. Sikiliza, unaposema umeokoka, haustahili kabisa kutembea katika mifumo ya kidunia, haustahili kabisa kuunga mkono vitu vya ulimwengu. Yesu atusaidie sana. Wewe ni mtu baki, kinywa chako kinatakiwa kunena ambaye Bwana amesudia. Hekalu hilo ambalo Bwana amekujalia kukupa inatakiwa ulitunze sana. Unapoenda kinyume na Bwana, unapoenda kinyume na Bwana, unapokuwa na chuki, unapokuwa mbea, huku unasema na muamini Bwana, sikia, Yesu anamrudisha msalabani. Yesu atusaidie sana. Kupo kuna hatari inakuja, Wakristo watateketea wakiwa na watoto wao, wakizani kwanza watakwenda mbinguni. Nataka nikwambie rafiki, kwa mwenendo huo, kwa mwendo huo unaotaka kwamba nimpendeze mchungaji wangu, lakini nikiondoka tu naweza kufanya lolote kwa sababu anioni. Sikia, mbingu utaisikia hasira ya Bwana bado haijaitupa. Hasira ya Bwana inakuja, hasira ya Bwana bado haujaikimbia. Mwamini leo huyu Yesu, mwamini leo huyu Yesu anakuja, yuko karibu sasa. Kila unabii tunauona tunasoma kwenye maandiko umeshakwisha kutimia. Acha uongo wewe Mkristo, acha uongo wewe, maana umekuwa Mkristo bandia, maana umelitukana jina la Bwana. Hata kuna wenzetu wanatushangaa, huyu Mungu wa watu ameshinda kuwasaidia. Nataka nikwambie, kama bado na tabia hizo, na unasema Bwana anaweza, bado hujampata Yesu wa kweli, mtafute tena upya. Tafuta injili ya kweli, mahali ambapo panahubiriwa toba, mahali ambapo panahubiriwa ondoleo la dhambi. Wako wengi wa Kristo wamejaa, wako wengi wamejaa mahali hapa siku ya leo, lakini leo amelitukana jina la Bwana. Ni wazinzi, ni malaya, hawajaachana na chuki, wanachukia, wanaonea wivu wenzao wanapokuwa wakifanya kazi, wanawachukia. Ni wale wale wa Kristo. Sikieni niwaambie wapendwa, sina shida na mtu ambaye bado hajaamua kumpa Yesu maisha yake. Ina shida na walokole bandia hawa ambao walitukana jina la Bwana, ambao tunapohubiri injili mpaka watu wanasema hakuna tena ya Kristo, hakuna tena manabii leo. Sikiliza nikwambie, nikutoe hofu. Manabii wa kweli wapo, mitume wa kweli wapo, wainjilisti wa kweli wapo, watumishi wa Mungu wapo. Endelea tu kuzipima hizo roho, angalia kupima roho, usikate tamaa. Wale ni Wakristo bandia, wale ni waongo, wale Bwana ameshawatabisha, ambao unaona kabisa kila siku anaenda kanisani, lakini ukimtazama ana sifa za kulitia jina la Bwana. Acha kuomba ni makelele mbele za Bwana, acha kuimba nyimbo za injili. Wewe unapiga makelele mbele za Bwana, watu wameokoka kabisa, huku maneno ndani ya kinywa chao wanatukana matusi, wanatukana matusi kila siku, wanashangilia uovu. Jumapili ni wanakwaya, Jumapili ni mzee wa kanisa, lakini ni mlevi, lakini ni mwovu, lakini ni mzinzi, anatoka na wake za watu, huku ni mzee wa kanisa. Kwa maana kanisa la leo halina nguvu tena, halina uwezo tena ya kuhubiri injili ya matengenezo. Wanadamu, hatari inakuja, utakufa. Yesu anakuja ujira, dunia itakunjwa kama karatasi. Anasema kwamba katika kitabu cha Isaya, dunia imelewa, dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Rafiki anasema hivi, itaanguka wala haitainuka tena, itaanguka wala haitainuka tena. Rejea toka kwenye ulokole, rejea toka kwenye wokovu bandia, rejea Injili halisi aliyoihubiri Yohana ya matengenezo. Acha kuita imani potofu, acha kufuata matango pori, rejea kwenye injili halisi. Hatutangazi miujiza, hatutangazi kubarikiwa, tunatangaza shika amri na neno la Bwana. Rejea kwenye msalaba, rejea kwa Kristo halisi. Unapoweka neno la Mungu, hata kama unaweka neno la Mungu ndani ya kitanda unapolala, halina faida, haliwezi likatenda kazi. Wengi wanasema mimi na dini yangu, mimi ni Bwana ni mchungaji wangu. Kila mtu ana matendo yake, kila mtu ana imani yake. Imani isiyotokana na Bwana haifai, ikimbie hiyo imani, ikimbie imani, haifai, inakupotezea muda. Yesu anakuja mara ya pili. Watu watalia, wanadamu ambao walikuwa wamebeba Biblia zao watalia, wokovu sio huo, wokovu sio huo, sura ya Kristo sio huo. Sikiliza, kumwamini Yesu Kristo ni kuachana na matendo maovu, ni kuachana na dunia. Unapokuwa Mkristo vijana, lazima utembee, mfumo wako uonekane. Anasema kwamba hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Angalia Wakristo leo, ni nuru ya ulimwengu au ni nuru ya mashetani? Angalia asilimia kubwa wao, angalia, angalia, wanalitukana jina la Bwana, ni wahuni wana. Twende katika Tito, mtumishi wa Mungu, nikamalizie. Twende katika Tito, nisije nikaongea mimi tu, nataka tulitangulize neno la Bwana. Tuende katika kitabu cha Tito 1 mstari wa 17, hebu tuangalie hapo. Ishia 16, anza mstari wa 10. Kuna kitu hapo tunaona.
Tito 1 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara.
Ehe, ndio, ndio.